Radio Live and direct kutokea 88.1 Mikocheni, Dar es Salaam, na ni Planet Bongo ndo iko hewani mpaka 10 kamili za jioni.
Of course.
I have my boy Alwazenjea. Mbona kama umedebedeshwa hivi?
Mimi ni shabiki wa Chila. Yaani yeye mwenyewe anajua. Mimi ni shabiki kindakindaki. Yaani unajua kuna wale watu fulani wale unaambii kitu, kuna wale watu uambii kitu kuhusu Chila. Nami ni mmoja wapo. Big up sana kwa kila mwana ambaye anasikiliza East Africa Radio time hapa. Hii ni Planet Bongo na kizuri ni kwamba tunapepea mitaa Tabora time hapa. Washikaji zangu wa TAC Tanga 97.7. Mambo ni vipi mitaa ya Makorora? Mitaa ya Raskazoni, mitaa ya Donge, mitaa Nguvu Mali, Sahare, ushanielewa, Mabawa, Mwakidila.
Sahara,
Tuko na mwenenu hapa ndani, Q Chillah, eh?
Mogadishu, Mogadishu.
Mogadishu.
Oh, yes.
Savimbi baby, the legend himself.
Yes. Yes, tulivyoicheza amekoma, alitikisa kichwa akaimba hivi akafanya lip sync juu ya wimbo ambao tulikuwa tunaucheza hapa. Tumecheza asubuhi, oya ameifurahia Azif, and sio kama yeye ambaye amehusika pale kati.
Yeah.
Mi mara baada ya kuona hivyo hizo ngoma mbili kazishabikia vizuri, nikasema before sijawapa taarifa za Yas, wacha nimuulize Chila Savimbi. Hivi kwenye maisha yako ya muziki, najua umeshiriki kwenye ngoma nyingi za kushirikisha, za kushirikishwa. Natamani kufahamu ni chorus ipi ambayo unasema hapa kweli niliua, kwamba ehe, hapa kweli nilimaliza, niliangamiza.
Woo! Woo, woo. Eh.
You can imagine haijatoka hadi leo.
Hii.
Wow.
Kwa hiyo kote nilikuwa kama vile nachonga tu barabara, lakini kuna dude na Young Lunya jinsi wawa,
Mbuzi.
kwa sababu ilibidi aitume kwanza kule Sony kwanza, afu akanipigia simu akaniambia, brother, naomba nije nikushike miguu chini. Au wanauliza Tory Lanez katoka jela, au wanauliza huyu ni nani? Nikawaambia sio vibaya, they know.
Eh? Umepiga mshindo Sony wakauliza
Kwa hiyo bado mpaka leo sijafanya chorus kali, ndio hilo dude na Young Lunya lina mwaka liko ndani.
Chorus kali haija.
Nimemuuliza what's happening, akaniambia it's too big, I can't handle it.
kweli
Umo ndio unisikie mdogo wangu.
Tony, yani Sony wamesema
Tory Lanez huyu hapa, jamaa katoka.
Anasema hivi, hiyo chorus hiyo watu watajiuliza ni Tory Lanez katoka jela au ni nani?
Wale Wanyamwezi wanamwambia wa Universe na madamu yule meneja wake, huyu Chila Tory Lanez miaka mingapi?
mi wanauliza Chila au Tory Lanez huyu?
Anaambia miaka 38. Akasema he sounds like 15, 12.
So umri huo
So kwa mara ya kwanza Chila anafunguka, anasema kwamba hizo chorus zote ambazo mmesikia, sijui asubuhi, sijui amekoma, hakuna kali, kali ndio inakuja na Lunya.
Sometimes things just happen.
Umeelewa hiyo kitu?
mimi nishaelewa. Na sio tu hivyo, watu wa Sony walivyoisikia wakauliza, oa, taarifa hatuna, Tory Lanez ametoka jela.
Who is this guy?
Maana sasa hii sio kawaida.
Kwanza mimi sijawahi kumuona yule dogo akilia hata siku moja. I've never seen a Lunya crying.
Lunya.
Amelia kwa sababu hiyo chorus.
Wewe ile ni kama nimempa hela moja kwa moja akaishi maisha yake vizuri, kwa sababu hajawahi kufanya hiko kitu tangu ameanza. Sasa baba, nimepiga ngoma kama 300 100, lakini still bado.
Hii noma.
Nikamwambia kuna madude yako mimi naheshimu, anasema Chila, Chila.
Brother.
Unajua hapa tulikuwa tuko wasanii, kulikuwa kuna Country Boy, kulikuwa kuna Muni Central Zone, kulikuwa kuna Lord Eyez. Kila mtu anashindwa kunijadili.
Kutokana na hiyo chorus ilivyo.
Lakini niliwaambia one thing. God has a purpose and reason for all the people who have authority. Kwa sababu ukiweka neno authority, mamlaka Kiswahili, ukitoa Y, T na I inabaki Arthur.
Ndio.
Arthur ni mwandishi mwenye utashi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo babu kakutana na mjukuu mondani ndo kitifutifu. Wewe sikujua mtoto nani mkubwa nani.
Hivi unahisi kwa nini Chila wewe unaelewa hivi vitu huwa vinaenda sana kwenye masuala ya kimahesabu, lakini vile vile pia energy za watu. Unahisi kwa nini chorus yako bora kabisa imeenda kuconnect na Lunya? Lunya ambaye sasa hivi kwanza ndo kijana ambaye anafanya vizuri, lakini pia watu wengi wana hiyo Lunya naye anabebwa bebwa.
Kwanza issue tulivyokutana ni kwamba Ami alikuwa Ami Wave ilikuwa nimesikiza ngoma kama za Lunya 2 3 hivi, nikamwambia na mimi nipe kitu. Kwa hiyo ndani dakika 5 nikafanya kile kitu kama dakika 5 hivi. Lunya kila akisikiliza ule mzigo sio wake. Nikashangaa tu nimelipwa hela pale, nyimbo imeshaibiwa. Yaani amenitero pale pale kwamba bro, sikiza. Umewabariki watu wengi sana.
Bless me now.
Please, please, please. This is mine. This is my stuff.
Sasa ukimwona mtu ameshika miguu yako analia, kijana mdogo wa miaka 24, 25 analia, unamwambia that's part of me. I have love, so I will share this love with you.
That's wonderful.
So nye mpigieni mwambie bwana mzee kafanya nini, atakwambia wewe.
Lakini I wish to know, ngoma bado haijatoka. Unajua kura nyingine wewe unaweza kuwa unajiamini like this is big, yani ni kubwa kuwahi kutokea.
Hey sister, mtoto mzuri, mtoto mzuri.
Kuna kura nyingine zinatoka kwa mashabiki.
Hiyo hata atoe nani hapa? Yaani hiyo ngoma moja ya Mina Lunya mle nilivyotembea, wanatakiwa wawe wasanii being awepo, yani wa
Kenya.
So.
Jay Melody awepo, Mondi awepo, Jux awepo, Ali tu mtoe pembeni.
Wabongo.
Wawe wote wafanye idea zao zote ya chorus, watengeneze mwezi mzima hiyo chorus. Yaani wao wote hawashirikiane, hii chorus ndio itakuwa hivi. Bado
Kweli?
Thank you. I'm so excited.
Yani watu wote hao walivyokuwa watu wabaya, Mondi.
pigie simu meneja wake Lunya, anaitwa nani yule madam?
Bien.
Mwambie Sony wanasemaje kuhusu Abubakari. Yaani kuna vitu vingine havihitaji contradiction.
Si 7 7 eh?
Yeah. And there are some things they don't need contradiction. Na mimi mwenyewe ni kitu ambacho kinataka kunitoa nje ya mchezo, kwa sababu namuuliza, vipi dunia inataka kusikia kitu cha mwisho kabla sijaaga.
Ndio.
Wapelekee umoto nione Tanzania inaweza kufurukuta kwenye huu mchezo.
Na nakuelewa.
Sio masiara. Ndio ngambia chorus ambayo wewe una expect labda nimepiga nipo, labda hizi sijui hali gani, bado.
Asubuhi hali gani?
Hazijafika hapo.
So the best callers.
Alafu sasa kila ukimtafuta Lunya unamulika na tochi nani.
So
Kwa nini unamulika na tochi mzee wangu?
Babu babu. Yaani nilichogundua ya maisha, babu babu.
Yaani kwamba umepiga mshindo mmoja huo ambaye kijana amefanya, lakini kuna namna
Si umetaka ubarikiwe? Nimekubariki katika jina la Tanzania.
ladies and gentlemen, amen. Sasa kama ulikuwa unahisi Chila ashafanya chorus kali kwenye masikio yako na kusema kwamba hapa Chila ndo aliua washikaji zangu, Chila akasema bado. But the coming song ya Young Lunya ambayo ndo kashirikishwa pale kapiga chorus, anakwambia hiyo ndo chorus kali hata ambaye amesema kwamba hiyo ndo chorus kali ambayo amewahi kuifanya kali ya muda wote. Sasa basi wacha nipe kwanza taarifa za Yas na
Hata kama sijafanya mimi, naambiwa mimi ndio nime
umefanya.
Fanya.
Meek Mill huyo. Lakini nikaja nikasikia kesi yake ya pili Mombasa, kesi ya tatu Nairobi, natajwa tu mimi na nakosa hizo deal kwa sababu yeye kaenda.
Ni mtu mmoja.
Mtu mmoja tu ndo anatimbanga kote. Nilivyoambiwa na P-Funk yule dada yuko hewani promoter, nikamwambia madam listen, kwanza asante kwa kunipigia na nashukuru sana kwa Lily's Garden na Jackie kunipigia kunipa hii deal. Mimi I'm on it and I'm ready to do the best thing that I can do katika uwezo wangu, nikimshirikisha Mwenyezi Mungu katika imani yangu. Umesikia vitu vingi sana. I'm not here to clarify or clean my name. My job, wankutlwa wena, this is Tswana, wankutlwa. My
Kizuri hicho.
job
Ndio.
is to deliver the package to the employee and my people who are attending to my show. Sasa pale nikivurunda na nikafanya vibaya, then you can judge me kwa mzani sahihi, sio mzani wa mwenza na makosa ya mwenza. So kama anataka kusikiliza maneno mengi yanayozungumzwa juu yangu, they will distract me and I don't want to be distracted. Huu ni mwembe ambao umezaa maepo, matango, matikiti maji humo humo. Kwa hiyo watu wanaona tunapiga humo humo. Mti mmoja hauwezi kuwa na vitu vingi, na tuchukue tunachoweza kukichukua.
Tuondoke.
Alafu mimi situkanwi, kuna wenzangu wanatukanwa, kuna watu wameshiriki kwenye siasa. Sio kitu kibaya kusapoti chama fulani au kwenda sehemu fulani.
Lakini sasa hivi kitu cha siasa sio
Alafu kuna watu wanapoteza ndugu zao, lakini kuna sisi tuliobaki na nyinyi. We don't need too many questions. We need opportunity for us to take care of our families. Sio kuja kuwazungumzia watu ambao walikuwa wanakwenda kutuponda kwa hao waliowapa kazi. Wakati mwingine karama au authority na kuokoa, usishiriki vitu hivi kwa sababu kesho kuna hiki. These are the kind of questions I was thinking you'd ask me.
Positive questions. Lakini wewe umekomalia fulani anasema ni fulani. Fulani ambaye sometimes anakutumia wewe hela umpige msanii wake. Sasa uko upande gani wewe? Wewe ni kama ulishanunuliwa siku nyingi tangu mkoloni. Let's talk about something else.
Kwenye hili eneo la siasa Chila, we ni legend na mimi ninaamini kabisa Chila ana uwezo wa kulizungumza kwa sababu
Sipendi siasa because
kuna wasanii wana struggle sana sasa hivi. Watu shows hazifanyiki Chila.
kwa nini wana struggle?
Trust me.
Kwa nini wana struggle?
Shows hazifanyiki Chila.
Watanzania wamekataa, wamefuta support kwao.
Kwa asilimia zaidi ya 100 kuna watu wana struggle.
Hauoni kama Watanzania hawa hawa ndio walokuweka juu? Me, I always told people, don't live through expectation kwamba watanibeba milele. Kuna siku wataacha tumbeleko, atailegeza uanguke, au kutakalia kutikavu, atatoka pembeni au atakupisha. Ndio system ya Mtanzania na Mwafrika. Sasa too much confidence ikifika sehemu unajiona kwamba you are superior, you are supreme, you are untouchable, while your life is being touched by the lives of other people. Oh my God. Disaster. Mungu tu asimame na wao kwa riziki zao. Sisi hatufurahii wao wafe njaa, hata kama wao walikuwa wanafurahia. Kuna watu walikuwa wanasema huyu asichukuliwe. Misha sana.
Wewe.
Lakini kumbe ndio watu walikuwa wananiokoa. Sasa kwa nini mchukie adui yangu? Mwalimu aliyekuchapa sana shule usimchukie, kuna kitu alikuwa anakufundisha. Tukutane Lily's Garden tarehe 31 siku ya mkesha. Mwalimu aliyekuchapa jana pale Lily's Garden Arusha, usimchukie tarehe 31. Toka uje uenjoy, uanze mwaka upya.
What I like from Q Chillah ni uwazi aliokuwa nao, kunyoka alipokuwa amenyoka.
Na ndio tatizo, kwa sababu watu wenye uwazi hawadumu sana. Utasikia tayari au utasikia hayupo au utasikia kuna kitu, sio kuna vitu gani.
Ndio.
Sasa mimi najua uwazi ni matatizo, ni tatizo, lakini mimi kwenye karama tuna hiyo kitu kwamba karama inafuata huruma.
Lakini kuna
Sifa yangu kubwa ni huruma, sio uwazi.
All right, all right. Huruma.
Mimi na huruma mpaka anajijua.
That's good.
Kwa hiyo huruma unaambatana na vitu vingi, upendo. Afu lazima uchukie kwa sababu unakuwa una huruma huruma sana, mama huruma, baba huruma huruma, wewe kila mtu akija tu poa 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 poa, kwa unaona ile poa poa tu. Sasa I cannot change kwa sababu they want me to change. I was born with this.
Hivyo ya.
I have an art inside, an art of love. Sasa ukiongea ukweli kwamba RJ bana anifanyia hiki na hiki na hiki, utasikia unamsikia. Maneno yangu yatakuja kujirudia ngiwa nimekufa mnaangalia hizi
Oh my
Usema
interview.
God, oh my God.
Hizi interview zikiwa
Chila, Chila,
Astaghfirullah, astaghfirullah.
unajua mimi namwangalia samani kidogo, namwangaliaga comrade, namwangaliaga Rashidi.
Chila usifanye hivyo.
Chidi.
Namwangaliaga Rashidi zile interview.
Chidi Benz. Okay?
Kama una akili timamu katika watu ambao wanaongea vitu ambavyo sometimes vina kureflect au vinakuacha pale pale, ni Rashidi. Ile ni karama kwa sababu jina Rashidi ni Mwenyezi Mungu. Na ndio maana alikuwa anateseka kwa sababu kabeba jina kubwa afu akabeba dhima tofauti na jina. Majina haya yanaumba. Ukiitwa tabu utapata tabu milele.
Nice.
Masumbuko utasumbuka milele.
Kwa Chidi lile jina kuna muda kuna namna
Lenyewe tayari lile jina lina uzito mkubwa, na ndio maana unamwona Mwenyezi Mungu amemfungulia na amempa ridhaa nyingine mama yake atabasamu, awe na nuru, acheke. That's what I love. Kuna mwingine sasa pale ana mahindi.
kwamba kwa nini Chidi anarudi? Anakuja kuchukua viti vyetu.
Wewe mbona kiti chako kipo tu?
Na kama ni cha kwako utakikalia tu.
Are you not confident with yourself? Shit.
All right. Tumalize. Tumalize basi, tumalize. Unajua mimi natamani kufahamu. Leo tuwazungumzie watu wa muhimu sana kwenye maisha yako Chila.
Pole Chila.
Mimi nadhani mazungumzo yamekwisha.
Pole.
Tuwazungumzie,
Turudi kwenye show yangu kwa sababu hii pengine ndo show ya mwisho na kwenda kuifanya.
tunaelekea huko, tunaelekea. Don't say that, don't say that, don't say that.
Chila bana, Chila bana, usifanye hivyo bana, Chila bana.
Vipi bana?
Chila, Chila, Chila
Bwana ujue.
Usiseme hivyo.
unatua sasa na mimi unanikata.
Hivi
Yaani mimi ninayehoji tena naanza kukatika hapa.
A-Town City.
Chila, tukiachana na Mungu ambaye kakupatia kibali, kakupatia kipaji ambacho uko nacho na karma zako ambazo uko nazo, nataka tuwazungumzie ama tumzungumzie mtu wa kwanza kukushika mkono kwenye albamu yako ya kwanza. Alikuamini kwa kiasi gani na alikuwa ni nani?
Heshima kubwa sana ziende kwa Sebastian Maganga ananiambia, Q Chief unaimba, Q Chief unaimba, unaimba. Nimesikiliza watu, nasikiliza watu, lakini Ruge Mutahaba, rest in peace. Sasa mimi na Ruge nani anasemwa sana, lakini si umemwona marehemu kapumzika, umesikia tena kelele.
Ndio. Nakuelewa.
Kwa hiyo na mimi nikipumzika kelele zitaisha.
Nakuelewa.
Sasa hivi tuendelee. Kwa hiyo kuna watu ambao always walinishika sana. East Africa Radio walinishika na kunikumbatia vile ambavyo inatakiwa mwanadamu kumkumbatia mtu. Nilijifunza vitu vingi kina Jean Lenga Matlo hapa. Nilipata love kutoka kwa mwenyekiti kwa baadhi ya sehemu. Lakini kuna media nyingi za mikoani. Najua unaweza ukawaona watu wa town tu ndio muhimu, lakini kuna watu walikuwa wanakomaa na wewe kwamba umemsikia huyu, unamsikia huyu. So I don't know, I don't remember or I don't recall everybody. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kauli zangu zimfikie mmoja mmoja, na washukuru kwa kunisukuma pale. Naelewa.
Yeah, that's so good.
Yeah.
Project zako mpya tutegemee project
Bana, tuna show kwanza tarehe project.
tuzungumzie project.
Ngoja mzee, twende hapo kwenye show, tutarudi kwenye project.
Tutakuja, unajua sio mwishoni hapo tunavyoalika washikaji zetu wa Arusha.
Kwa maana
Ehe, kwa sasa hivi kwa sababu kuna mdau aliuliza like Chila ni mkali, anajua sana lakini
mzee muda anao.
Nini shida hapo?
project wanataka project mpya sasa hivi, si afya iko fresh kidogo.
Nina kazi nyingi ndani na nimefanya na watu wengi, lakini we need a little investors. Watu ambao kidogo wanaweza wakaweka hela kwenye videos kidogo na kupush. Najua RJ ukikaa naye hapa unaona kama vile hahitaji kitu.
UJR sasa.
Ndio unafiki mbona ukataa, lakini ukikutana naye sio kama anakuomba, anakuonesha tu kwamba Chila Savimbi binadamu naye sikukuu hizi.
Ndio
Sio tena unaita kigoma chako hapa chwa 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 kinapigwa one day, siku ya pili akipigwi. Kwa hiyo I don't wanna waste a lot of energy kufanya kitu ambacho sina uhakika nacho.
Oh yeah.
Lakini kuna projects nyingi, lakini nataka niwaonjeshe tu kitu fulani alafu mniambie. Sio nimekuja na kile karatasi changu, ngoja kwanza.
Chila, hayo mambo ya muhimu Chila hayo.
Tulichoandika verse eh?
Kama kipo tuonjeshe.
Unajua mimi na mchezo kalili kalili juu kwa juu.
Mi uzuri ya melody hapo kisima hicho kisima hicho.
Hebu acha nijaribu hivi hivi. Zima kila kitu.
Nimezima kila kitu. Wewe si unajisikia?
Alafu wewe utaniambia unahisi msanii gani wa current tumuingize kwenye hii.
Sawa.
Sawa.
Na je, mtanisaidiaje kuzungumza na hiyo management yake? Kwa sababu nyinyi pati zote za vidimbwi mpo.
Si ndio?
Sawa.
Siku hizi mtu mzima kutoka inakuwa ina nini hapo?
Sawa.
Shusha kabisa chini kabisa tuzungumze.
Kila kitu nimeshusha hapo.
Bismillah. Ngoja nikumbuke bwana. Nasikia rafiki yangu pesa huyu ndio nani tena?
Ah, ni majirani.
Uendelea tu.
Tuendelee sisi.
Majirani.
Uendelea tu.
Nakwambiaje hapo? Huruma sio malezi. Huruma sio malezi, sije ukafuga tezi. Fanya kama unaona jinsi alivyonitenda. Nilizani mashemeji, kumbe mtu na mtuwe. Maji kupanda mlima, hilo haliwezekani. Maji kupanda mlima, hilo haliwezekani. Moyo wema ni muasumini, mpendeza barazani, wema sio matembele, sema upande uani. Kama penzi wewe, kama penzi lina nguvu lingehamisha milima, kama penzi lina nguvu lingehamisha bahari.
Twende, twende, twende Chila.
Sikuomba nimepewa, sikuomba nimepewa. Alafu ndo narudi sasa kwenye chorus na kuuliza sasa, au sio? Nakwambia moyo Moyo usiniapize, wenda sitopenda tena, wenda yuko muungwana anayejua maana. Moyo usiniapize, wenda sitopenda tena, wenda yupo muungwana anayejua maana. Ndipo ulipotokea malaika mwenye nuru mwa.